Karibu tena na shukran kuendelea kufuatilia habari zetu. Wafanyabiashara mjini Busia wamepongeza mpangilio wa ujenzi wa vibanda vya kisasa ambavyo vimeleta mabadiliko makubwa katika sura ya mji huo. Mpangilio huo umesababisha mji huo kuonekana wa kisasa zaidi, huku biashara zikipata fursa nzuri za kukua na kuboresha huduma. Mwandishi wetu Faith Nyongesa na habari hiyo.
Wafanyabiashara mjini Busia wamepongeza mpangilio wa ujenzi wa vibanda vya kisasa ambao umeleta mabadiliko makubwa katika muonekano wa mji huo. Kwa mara ya kwanza, mji wa Busia umepata sura mpya ukiondokana na hali ya tope, maji taka na mrundiko wa taka ambayo ilikuwa imekithiri hapo awali.
Wakati pale nyuma nyuma kumekuwa na shida kubwa sana mvua ikinyesha hapa. Sisi hapa tunapanga mizigo za kwenda Mumias, Kakamega, lakini kwa saa hii mizigo zetu hazishikwi na matope. Mizigo saa hii zinaenda kama magunia iko safi, kila kitu iko safi.
Vibanda ni vya kisasa na watu wanafanya kazi. Hata pale kuna pia sanitation ambayo imeendelea vizuri, kwa hivyo stage iko sawa. Na sasa hii sura imebadilika.
Hata hivyo, licha ya maendeleo haya, wenyeji wameomba serikali ya kaunti kuimarisha miundombinu ya mji huo. Wanasisitiza umuhimu wa kuboresha mitaro ya kupitishia maji na taka, kituo cha magari na huduma za usafi ili kuhakikisha mazingira ya biashara yanabaki safi na kuvutia zaidi.
Sikia raha, tumetengenezewa vibanda za kisasa na kila mtu ameingia ndani, na unaona maofisi pia tumepata. Kila gari ina ofisi hapa ndani. Hata wale wateja ambao watasema labda wamechunwa kidogo, hawatachunwa tena kwa sababu wana mahali ya kukaa. Wakati ile kwa tunakaa katika tuseme tunajiegeza katika magari na tukua tungetosha.
Kwa kuimarisha miundombinu hii, wenyeji wanaamini kuwa Busia itakuwa na mazingira bora ya biashara, hivyo kuvutia wawekezaji zaidi na kuboresha hali ya maisha kwa ujumla. Nikiripotia mtazamo wa Dira kaunti ya Busia, jina langu ni Faith Nyongesa.